Woza woza mashujaa, are you ready for Tuesday?
Very ready for Tuesday.
Akwambia ni wiki ingine smart kama kawa, karibu ndani ya episode ingine ya Shujaaz TV.
Shujaaz TV tumewapikia show ingine safi sana. Mi Empress wenu kwenye mic Selina Ote.
Hapo alongside ni host wenyu wa Power Sanchez Mali.
Na kama sheria tunataka kubig up kila msee mwenye amekuwa tuned in. Tuambie unatucheki kutoka wapi. SMS namba ni 20308 na usisahau SMS ni free.
Bado unaweza tukuta pale kwa mtandao Facebook na TikTok @ShujaazKenya, na bado tuko pale IG @ShujaazKE. Kumbuka kuanza na hashtag tuko on.
Leo bado mi ndo niko na tenje. Wewe sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Bila kupoteza idhaa, tushuke kwa mtaa ya Empress wetu Maria Kim tuone anadu.
Ungemkataza. Hakuna mtu alikuforce kuangalia nudes.
Akiuelewi vile mtu anaweza fungua text by mistake. Sasa unanilenga. Pole babe. Can we talk please?
Good morning. Hope ulilala poa. Can't wait kukuona leo.
Good morning.
Sis, nimeenda kucheza ball.
Sawa Brayo, ukirudi unikose, upitie session na ubebe homework.
Upsi, ah, JK, kumbe ni wewe.
Grace, nilisema wache hizi game zako. Umeniletea mess kubwa.
Aki baby.
Bibi ni nani? Na nilijua tu ningekublock kitambo.
Usiseme hivyo oye, nilikuwa tu najaribu kuspice up vitu.
Nani alikutuma?
I knew it. Kumbe all along, hata sina words.
Babe, si vile unafikiria, ni yeye ndo unisumbua walai. Maria Kim,
Hakuna haja ya kushinda umejitetea.
najitetea juu niko innocent.
Ulikuwa na choice ya kucut off Grace, lakini wapi?
Sasa hii ndio inakuanga shida yako. Unakuanga unatempa na hadi unasahau kuona side ya mtu mwingine.
Na sitaki kujua side yako JK. Na ni hivyo vitu zimeisha between us.
Si sawa basi.
Maria Kim amefika. Ingieni tuanze.
Tumemaliza. George amewaletea matamu.
Pangeni line.
Ni nini mbaya Masi? Of late umekuwa down sana. Kuna kitu inakusumbua?
Masi? Masi?
Uncle wa Masi, nikuulize. Masi yako sawa kweli? Nimeona hajakuwa active vile. Ama ni mgonjwa?
Ako sawa, ni mchezo mingi tu. Huoni hata vile amechafuka leo? Wacha sisi twende, tuko na haraka.
What's wrong, darling? Umepeleka wapi smile yako?
Sijapikia Brayo lunch na kuna homework inamsumbua.
Ah, Brayo ashashiba. Ni wewe umebaki. Na homework iko sawa, nilimsaidia nayo. Nini ni mbaya?
Sidhani Masi ako sawa na sijui ni nini. Amechange. Hakuangi mwoga na mchafu.
Ah, una overthink. Unajua watoto hujichafua. Na vile wewe hukasirikia Brayo akijichafua.
Ni ukweli, lakini
Hufai kukuwa na stress. Niko hapa. Relax. Allow me nikuwe your sole provider.
asante George. George anisikii. Itabidi nimeongea na social worker.
Alalalalalalalala. Hii relationship ya Maria Kim na JK sahi inadai tu maombi.
Maombi kweli na amepatwa akishikilia mpango wa kando.
Amjacha hata jitetee.
Kesi baadaye. Vile mambo inachemka hii mtaa, na ngoja kuona rada vile itakuwa.
Mashujaa, mnaonaje historia ya Maria Kim leo eh? Hebu tuchapie pale kwa mtandao juu we.
Na ukidai kuchapiana na Maria Kim, we drop DM tu pale Facebook na Instagram @MariaKim.
Sai tuteremke mtaani manze tusikie mashujaa wa kimedi.
Twende sana.
Niaje majamaa? Kuna stuff fulani nilipata hapa, so hope mtanisaidia kusolve. So mimi ni msichana pekee kwa familia yetu, niko na brothers wawili. Sote tuko chuo na tunaingia same time juu pia tuko shule moja. Sasa kila wakati mum hupenda kunifanyisha kazi after shule. Mara nioshe vyombo, nipike wakati mabros wanacheza tu, wanangoja chakula iive.
Aki ni ngumu kuconcentrate hata class na nashinda nikisinzia, sijui ni approach aje mom bila kukeleleshwa. Help.
Unajua kuna families zingine, culture zingine haziruhusu boys kunini, haziruhusu boys kukuwa na kufanya house chores.
House chores.
Mm.
Kuna families zingine culture hiyo imekataa boys akuja ati boys unamkuta jikoni anapika, unakuta boys anaosha vyombo.
Yeah.
So kuna zenye zimekataa. Unaweza kuta hiyo yako hiyo hapo moja ya hizo.
Hiyo kitu ya culture by the way ni ukweli. Kuna cultures zingine yani kama wazee wa kijiji wakijua ati mwanaume ndo anaosha vyombo ama anapika, anaosha nyumba. Hiyo inaweza kuwa yani disgrace kwa that family.
Kweli.
So bado hizo vitu za culture zinachangia ni so much. But sahii generation yenye tunaishi ni ngumu upate, but bado kuna some families zenye zinaendeleza. So yeye anafaa tu aongeleshe mama yake. Mama yake akikataa, at least amake an effort tu kumuongelesha. Mama yake akikataa ni sawa tu, hakuna kitu atafanya. But amake hiyo effort.
Za kijiji, mimi naanza mimi ndo na kijiji.
Na culture zinasema hivyo.
Culture ni culture zilikuwa za tene kitambo.
Kuna watu wanafuata mpaka saa hii.
Zi.
Ai, sasa nyinyi mfuate, mbona msioshe hizo vyombo na nyumba?
Yeah.
Mimi naweza kupiga.
Hata boy akiosha vyombo, ushaona vyombo za boy ameosha vile zinakaa?
Eh, nanang'arisha.
Ai.
Hakuna, ni ngumu.
Kuna watu wanaoshanga vyombo vizuri.
Ai, mimi siwezi osha vyombo na umekaa chini. Ngoja nikuoshe nikupikie. Ai, ngoja wewe fanya kazi.
We, nikiweza kupikia chakula unaweza kula.
Ai.
Unasemaje?
Nategemea bado.
Mi according to mimi naweza muadvise tu ambie mama yake juu according biblically inasema lazy people should not eat. Sasa nyi kazi yenyu ni kucheza, mnangoja muoshewe vyombo mpikiwe, so hamfai hata kukula. Mimi ingekuwa mimi ningewanyima chakula, ni venye tu mimi si mama ya mtu. So mi according to mimi ni ajaribu tu kuongea na mama yake, amuelezee si poa hii kenye anafanya watoto wake the boy child wakuwe lazy juu hapo mbele pia wanaweza washindwa kufanya kazi ya kuprovidea mafamilia zao.
Alo, Selina, unasikia vile mashujaa wanasema?
Empress amesema kama mtu hafanyi kazi asikule, na imeandikwa kwa Bible.
Lakini kwa Bible uliona wapi wanaume wakiosha vyombo?
Aa, we, kazi ni kazi, hakuna kazi ya madem na ya machali.
Anaku rahisi, acha tuulize machaji mtaani manzi, mwanaume anaweza piga house chores kama mpoa wake yako?
Hizo reply zikam kukam, tujue nyinyi mnaonaje. Tutumie SMS kwa 20308 na ukumbuke SMS ni free, ama unaweza sema nami on 0758919709 na uskani QR code hapa.
Aya, kabla niambiwe nitaosha vyombo, acha niwapeleke Moi's Bridge tusikie story ya Anto.
Twende sana.
My name is Anton Kenagi. Yeah, napenda kufanya music first of all. I was raised in a village called Moi's Bridge. I'm disability, and my disability is the way you see my hand and this leg. I'm using artificial leg. But when I was raised up, I was not using this artificial leg. I was using gumboots because that is what I was wearing. And the school life was so sweet because even my teachers and other students, they accept me the way I was. They were there to give me advice, tell me that just accept yourself because disability that I have, I was born with it. So in the village there, as you guys know, life is not good. Yes, because they are facing more challenges of getting food. Sometimes we were supposed to sleep hungry. The life that I was living in the village is not the life that I'm living now. Because my grandmother was teach me everything, how to survive, even if you don't have anything. So that's why when my mother died, I'm still here in Nairobi and I'm still trying my best. So what I was doing was to sell porridge. One cup, 20 bob. The way society treat me for now, I see that it's not good and it is not bad. Equal. That doesn't mean that every person in our so every people in our society, they have bad heart.
I'm single for now because I'm facing more challenges. I don't have time to date. I'm looking for money. My life is not stable. The dream that I have on myself is to become a big businessman. I want to run my businesses. And the dream that I have for the people is to come and serve them and protect their rights and to work for them. That is a politician. What I can say is challenges are there. But you, as the person with disability, because you know unakuja mahali fulani, maybe unatafuta maybe mimi nataka niongee na mtu fulani, sababu mimi niko disability, anasema no, sitaki kuongea na huyo mtu. Acha mimi niongee na mtu fulani, mtu fulani. Unasikia? So huyo mtu unaachana tu na yeye, unampatia space. Usijibizane na yeye ama kusema kunini na yeye sana. Enda mahali pengine penye pako pazuri, ukae na usifeel bad because that is challenges. Huyo mtu pia ni binadamu kama wewe tu, kama wewe vile uko tu hivi.
Anaitwa Man Like Anto, shujaa wetu hatari sana hapo.
Big up sana kwake. Manze, hii ndio proof that disability is not inability. Anto amekuwa akipiga mboka.
Vile inafaa, na bado ana insist ukishajikubali vitu zinafunguka zenyewe na life inasonga fiti sana.
Lakini amesema ako single juu hana time ya kudate.
Ai, mimi namsupport mbaya, kazi kwanza, mambo ya roho baadaye.
Ala. Hata juu ya hiyo story, acha tuende tufunguke roho.
Teke teke.
Karibuni tena sana Shujaaz. It's good to have you. Na tuko hapa, mimi ni Sasino
Na mimi ni Auntie E.
na tuko na maswali tungependa kujibu na tuenda right into it. Wacha nisome hii. So tuko hapa na mtu anauliza, nilikuwa nauliza naweza juaje love yangu na demu wangu is true love?
Swali sweet.
Oh.
Oh.
So I think the biggest aspect ya love ni kujua huyu mtu mko na yeye, mnaendanisha, mnaenda pamoja. 'Cause kama mko kwa njia moja, then hizi vitu zitaingiana. Huyu mtu pia saa zile mko na yeye huwa anakupea heshima. Unajua kuna heshima mtu anakupea, una realize enyewe huyu mtu ananijali, ananilove.
Ananijali.
Tunaweza jengana goals zetu tukiset hizi goals zetu zinaenda the same place. I think that itawaleta pamoja more than anything else. So angalianeni, kaeni chini, mujuane na muulizane hizo maswali. I am sure mutaweza kudetermine kama ni true love.
Ni ukweli sana Sasino, na hii swali pia iko kind of related.
Aha.
Kuna mresha anauliza, hi, age poa, age gani poa ya mdem kuolewa?
Aha.
Yeah? Na ni the same same thing.
Yeah.
First and foremost, kuolewa katika hii nchi ya Republic of Kenya, lazima uwe umetimiza miaka ya 18.
Hapa.
Uwe yani wewe ni adult na uko na kitambulisho. First, hiyo ni important. Lakini secondly, kama vile Uncle Sasino amesema, lazima ujicheki huyu mtu tuko na yeye. Mimi kwanza niko ready kuolewa. Niko ready ku take up responsibility za kuwa mke wa mtu, ya kuwa mama ya watoto fulani, eh? First kuna hiyo. But secondly, huyu mtu mko relationship na yeye, una feel ni kama hiyo relationship ni relationship poa ambayo mnajengana kama vile Sasino amesema, mnaheshimiana, mnasapotiana na ni mtu mnaona ni kama mnaweza enda long term pamoja mkisapotiana na dreams na goals zenyu. Ukifanya tick tick tick, siwezi sema kuna age ati poa ama age si poa. Bora uko over 18 na unaona huyu mtu mko na yeye kuna ka true love hapo, mmependana, mmeheshimiana na kila kitu iko poa, utakuwa sawa.
Yeah. Na Auntie E ameisema na amegonga ndipo kabisa.
Ndipo.
So endeleeni kututumia hizi ma messages zenyu, si tunazipokea. 20308 ndio namba ambayo tunapokea maswali, na hii SMS inakuwaga free so that as unaituma ujue itatufikia bila gharama kwako. So asante sana kwa kutuuliza maswali, tuonane.
True.
Shukran sana Auntie E na Uncle Sasino juu ya hiyo advice manze.
Mashujaa, na msisahau tuko hapa juu yenu. So kama uko na swali ama shida yoyote hapo mtaa, we tuchapie kwa SMS at 20308 na usisahau SMS ni free.
Wale wajanja wa WhatsApp sema nami on 0758919709 ama unaweza skani QR code hapa.
Na leo tumelink na Empress mwingine shujaa pale Nax. Tuingie mtaa ya Helen mara one time.
My name is Helen Wangoi. My sign name is Helen. I live here in Nakuru and this is my home. My character: I am mature, I am grown, and I have ambitions for my future. Well, I have a family. My family is good. I have a sister, I have a brother. I'm the last born in my family. We are 11 in our family. I'm the only one who is deaf in my family. When I went to high school, the teachers did not understand her well, and she did not understand the syllabus, but she tried, she tried. Some teachers are good, some are hearing, they don't know sign language well, they teach poorly, but she tried to understand. I would explain my teenage years because I can say in two parts, it's good and it's bad. It's in between the two. For example, now I'm youth and we have other people that don't know sign language, so they do not include me in their things. Good how in future she knew that she will find people of her own and they will talk and express themselves to each other because they understand one another. I wish hearing they could not see sign language as funny. They would understand, they will try to understand sign language because she can teach them. Or if they don't know sign language, you can write to one another. Dating for me as a deaf person, he must have a nice heart. He must be good in behavior. I don't want someone who will come and give me problems. I want someone who will respect me. The dream I have for my future, I have so many dreams for myself. I have so many interests. I want to have a big car in future. I want to have a good sweetheart in future. And I also want to have a wedding. I can try to advise them. Do not, I can tell the people who are not disability, do not fear persons with disability. Do not say it's because of evil things that they became disabled. Be positive towards them. Then the disabled, you should know that disabled people are also made by God. They are not cursed. Do not give them attitude. Just be positive towards them.
Welcome back mashujaa, bado tuko locked in ndani ya Shujaaz TV.
Na Helen ametoka kutupeleka na rada ya life yake as a deaf person. Kama kawa, disability haijai kuwa inability.
Kweli, na Helen ametaja hizo chocha watu huku anazo kuhusu disabled. Sio curse ama punishment, ni hali tu ya kawaida manzi.
Manze, tunasemanga move with love siku zo.
Siku zombo tote
Joa mashujaa pia wako na dreams na goals na wanapiga kazi vile inafaa.
kabisa. Sahii tunadondokea mtaani kiasi tusikize maoni kwa streets.
Niko na friend, then ako na hiyo shida, then namuita personal, anakuja penye niko, naongea na yeye, namwambia, "My friend, you have to do this and this, then you will be succeeded."
So niko na rafiki yangu ako na shida ya kunuka mguu. So nikitaka kumapproach nitatumia some stories kumwambia ndio isimhurt, ndio aweze kuchange.
Ningependa kumquotia mom Lina Koskei, my dad Bernard Koskei, my brothers and sisters, naambia nawapenda sana.
So naeza gotea my friends, my brother, my sister na my father na my mom back at home there at Kitale. Yeah, nawapenda sana.
Watu wa Kitale mmegoteka sana manze, hiyo imekuwa mic kwa streets.
Ai, watu wa Western, bila salamu mnaweza faint ama?
We pumua kwanza wewe, otherwise ndo tunakafunga majamaa.
Ndio kumalo kumalo, na before tuishie, nataka kubiga mashujaa wote wenye wamekuwa kitune in.
Next Tuesday utatupata hizi maeria tukikuletea vibe kama kawaida, lakini kama umehata show usipanic.
Unaweza kimbia pale YouTube @ShujaazKE ukachap na mashujaa wengine.
Tupate pale Facebook @ShujaazKenya na bado pale IG @ShujaazKE. Hashtag ni tuko on.
Mbogi yangu ya WhatsApp, sema na mi iko on pale 58919709 ama unaweza scan hii QR code.
Na wale wajanja wangu wakatulituli hatujawasahau bado. SMS namba ni 20308 na ujue SMS ni sare.
Nimekuwa host wenu wa Power Selina Ote.
Na mimi ni captain wenyu Mtru Sanchez Mali.
Ukuwe home ama daro, Shujaaz tuko on.
Shujaaz tuko on.